Mtazamaji wangu, Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu ya kwamba umeweza kuamka ukiwa salama. Nasi hapa tuko wazima, ambapo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili mtumishi wa Mungu Pastor Kivuva akaweze kuendelea na kutufundisha neno lake ambalo amekuwa akitufundisha kuanzia hiyo siku ya Jumatatu, ambapo hii siku ya Alhamisi ninaamini ya kwamba utaweza kubarikiwa vilivyo. Karibu tubarikiwe pamoja.
Na mpenzi mtazamaji, na kualika tena kwenye kipindi chako cha Manyunyu ya Baraka asubuhi, na nitumaini langu kwamba Mungu anazidi kutubariki pamoja katika neno lake. Basi asubuhi ya leo, kabla hatujalipokea neno la Mungu, na tukaweze kwanza kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo na Mwokozi wetu, muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, ninakushukuru kwa ajili ya rehema zako na Bwana baraka zako ambazo umetutunuku. Ninaomba Bwana mfalme kazidi kutubariki na kutuzidi kutuinua katika hali zote za maisha. Bwana ni asante sababu wewe ni Mungu wetu na wewe ni Mungu ambaye unasaidia watu wako. Saidia mtazamaji ili kwamba Bwana ukamtie nguvu, ukamsaidia ili kwamba akaweze kuelewa ili neno lako, ili kwamba likaweze kuwa la msaada katika maisha yake. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu tunaomba na kuamini. Amina. Mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo ningependa tulisome neno la Mungu kwenye kitabu cha Petro wa kwanza, waraka wa Petro wa kwanza, mlango ni ule wa 5 mstari wa 10. Waraka wa kwanza wa Petro mlango ni ule wa 5 mstari ni ule wa 10. Na mada yetu ya leo ni kwamba Mungu yu tayari kututia nguvu. Mungu yu tayari kututia nguvu. Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwadhibitisha na kuwatia nguvu. Bwana asifiwe. Mpenzi mtazamaji, Mungu yuatuelewa vizuri kama wanadamu, na kusudi ya Yesu Kristo kuja katika ulimwengu huu, alikuja ili kwamba akiwa kule mbinguni au anatuelewa zaidi baada ya kutusamehe, baada ya kutuokoa kama wanadamu. Amekuja ili kwamba tukaweze kuwa watu wa kuweza kuona yale mazuri yake. Na Mungu hakika, sababu aliwaona wengi wakiwa wanalemewa kama wapendwa, aliwaona wengi wakiwa wapendwa katika neno lake, na wakati mwingi walikuwa wanaenda wanakuwa na udhaifu fulani, na wanalegea katika hata huduma, na wanalegea katika maisha, na wanakosa tumaini. Mungu alikuja kuwatia nguvu ili kwamba wakaweze kuendelea. Wakati Yesu alikufa na akafufuka, alipoonana na watume wake wale wa 11, aliwasemea maneno ya kuwatia nguvu na akawaambia hakika siku zote atakuwa pamoja nao. Wakati wanapotembea, wanapofanya huduma, aliwahakikishia kwamba atakuwa pamoja nao. Na ndio sababu baada ya siku tatu, baada ya siku 10, Yesu Kristo aliachilia Roho wake Mtakatifu ili kwamba akaweze kuwasaidia katika maisha ya kiroho. Kwa sababu kila Mkristo anapookoka anakuwa na nguvu za Roho Mtakatifu ambazo zinamuongoza na zinamtia nguvu na zinamkumbusha, kwa sababu Roho Mtakatifu ni mwalimu na anatukumbusha yote ya Yesu Kristo na ule ufalme ambao tunangojea, kwa sababu wanadamu ni wa kusahau. Hivyo basi Roho Mtakatifu anakuwa pale kututia nguvu na kuweza kuelewa ya kwamba wakati tunapopitia yale magumu, wakati tunalegea katika huduma, Yesu yu tayari kututia nguvu, Yesu yu tayari kutusaidia ili kwamba tukaweza kuona nguvu zake katika maisha yetu. Je, ni ugumu upi ambao unaupitia? Ni makali ya gapi ambayo unayapitia? Ni shida ngapi ambazo ziko mbele zako? Je, Ya kwamba kuna mmoja yule aliyetufilia msalabani, naye ni Yesu Kristo, ambaye hutusaidia katika maisha yetu na hutusaidia katika magumu yetu. Pengine umeachwa na wapendwa, pengine marafiki zako wamekukimbia, pengine umeachwa yatima, pengine wewe ni mgonjwa na huoni hata watu wa kutembelea, pengine mama yenu inakuwa ni watu wa kusononea kila wakati. Asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, ningependa kukutia nguvu na kukua aibu ya kwamba kuna yule ambaye anakuona na atakusaidia na atakutia rehema na nguvu zake ili ukaweze kuendelea katika jina la Yesu Kristo. Wakati mwingi huwa tunakosa nguvu kwa sababu ya changamoto za maisha, lakini Mungu yu tayari kututia rehema, kututia hizo nguvu ili kwamba tukaweze kuendelea katika maisha haya. Wakati mwingine tunavunjwa moyo, wakati mwingine tunajiona ni kama hatuwezi, wakati mwingine tunasononeka, lakini Mungu wetu yu tayari kututia rehema zake na kututia nguvu zake. Na hivyo basi ningependa kukuomba na ningependa kukusihi ya kwamba ukazidi kumtumaini Mungu, ili wakati mwingine unapopitia magumu, wakati mwingine unapopitia changamoto za maisha, ujitie rehema, jitie nguvu. Unajua kwamba kunaye Mungu ambaye leo anatia watu wake nguvu, na ametuahidia ya kwamba atakuwa nasi kila wakati, atakuwa nasi katika kutusaidia, atakuwa nasi tunapotembea, tunapoamka, anakuwa nasi hata siku ya leo, atakuwa nawe na atakusaidia na atakutia nguvu ili kwamba ukaweze kuendelea na utaweza kuona neema zake Mwenyezi Mungu ndani ya maisha yako. Bwana akubariki na atubariki neno lake. Amina. Tukapate kuomba. Baba na Mungu wetu, ninakushukuru kwa sababu ya wingi wako wa rehema na fadhili zako ambazo ni nyingi ndani ya maisha yetu. Ninaomba Bwana ukamsaidia mtazamaji wetu na ukazidi kumsaidia na ukazidi kuzidi kumtia nguvu, ili kwamba mahali anapolegea Bwana ukamsaidie, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye rehema na mwenye upendo mwingi wa kutusaidia. Bwana tulinde, Bwana tuongoze na utusaidie ili kwamba tukaweze kuzidi kuendelea kulipokea neno lako katika maisha yetu. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu, na pamoja na kuamini. Amina. Na hadi wa kesho neno la Mungu litaendelea. Amina, amina, amina. Bye bye.
Mungu yu tayari kututia nguvu. Ninaamini ya kwamba kuna hilo jambo ambalo kwako mtazamaji wetu, kama vile ambavyo tumeweza kufundishwa asubuhi ya leo, kuna kile kitu ambacho ama katika safari ya maisha kuna mahali ambapo umeweza kufikia, unaona ya kwamba hapa nimeweza kufika ni Mwenyezi Mungu tu. Naye ukiendelea na kumwaminia ataweza kujitokeza na ataweza kukufanyia jambo, ataweza kukutia nguvu ili ukaweze kumalizia ukiwa mshindi. Usije ukashindwa kamwe, lakini endelea na kumwamini ukijua ya kwamba ataweza kukutia nguvu ili ilo jambo lisije likakuangusha. Siku njema, siku ya baraka, na Mungu atembee pamoja nawe, na Mungu akukumbuke na aendelee na kukutia nguvu. Shalom.